Nakuuliza swali, nilikuuliza tena, nakuuliza tena. Hii dunia vijana wenzako wote wako na t-shirt, wako na vest, wako na koti, wako na viatu, wako na jeans. Wewe umefuga rasta kwa kichwa mpaka ukafunika na nguo. Wakikutana na wewe wanakwambia wagwa noba noba. Umevaa kalongi kingine kimefika mpaka hapa, unafikiria umevaa pampas ya watu wazima. Ni aje noma noma. Hakuna mtu anajua kama umepupua ama ni uko sawa. Dunia hii hata ukianza kufuga hizo vitu zinakupeleka wapi? Watu wanaingia kazini bwana, hawana time ya kufuga rasta. Zinyoe, ubarikiwe, jengea wazazi, sukuma mtu mwambie wacha hizo tabia mbaya. Amen. Ninakosea mtu ama niko sawa? Niendelee kuhubiri tu? Nataka nione mikono ya vijana kama wanasema niendelee kuhubiri. Sasa nitahubiri. Ni saa 9 nitahubiri, nitatoka hapa saa 1 usiku. Haleluya. Wewe fikiria vile unavyokaa, hiyo roho imekufunga, nani atakuajiri kazi? Hata kama mtu ako na roho ya kuoa, jinsi unavyovaa kama kahaba, nani atakuoa wewe? Kumbuka, kuku gredi haifugwi, inaliwa hotelini. Wacha kutembea uchi kama kuku gredi. Kila mume anayetaka kuoa hupenda kuona mkewe amevaa kujitunza. Wewe unaanika mwili wako kila mahali, kila mahali. Nani ako na haja ya kuona miguu yako ikikaa kama ya kuku yangu ambaye amekufa juzi? Normally abnormal. Na ajui atakwambia Ezekiel, hubiri kile ambacho nahubiri, leave us alone. Mungu anaangalia mioyo yetu, haangalii nje. Mungu anaangalia ndani. Wapi? Utavaa, utavaa hata watoto wako wamechoka.